So, karibuni sana katika ushirika huu Africa Repent. Mungu anapendezwa tuangalie yale ambao yako ndani ya moyo wake. Tuangalie kuhusiana na, acha tuanze 41 tusome 51. Mwanzo 41 51.
Mwanzo 41:51. Mwanzo 41:51. Yusufu akamwita mzaliwa wake wa kwanza Manase akisema, ni kwa sababu Mungu amenifanya nisahau tabu zangu zote pamoja na jamaa yote ya nyumba ya baba yangu.
So Yusufu alipata mtoto, Yusufu alipata mtoto. Yusufu babake ni Jacob. Yusufu babake ni Jacob. So Yusufu ni mtoto wa Jacob. Akabarikiwa na mtoto. Mtoto wa kwanza akamuita Manase. Mtoto wa kwanza akamuita Manase. Na Manase inamaanisha nini? Tafadhali we makini na haya maneno, manake ili jina na maana yake ndio itatuonyesha umuhimu wa msalaba. Hii jina ya huyu mtoto na maana ya huyu mtoto ina muhimu kwa sababu itakufungua kwa yale ambayo tunaenda kuyaangalia. So huyu mtoto anaitwa Manase, mtoto wa kwanza, na maana yake ni Mungu amenifanya nisahau, Mungu amenifanya nisahau,
Sahau tabu zangu zote.
nisahau tabu zangu zote. So akiza huyu mtoto anasema huyu ndio wa kwanza, na kwa sababu huyu mtoto amezaliwa anasema Mungu amenifanya nisahau tabu zangu zote. So akimwona tu yule mtoto anaona kwamba Mungu amemfanya asahau tabu zake zote. Tabu tunaongea kuhusiana na mambo ya kiroho pia. Tabu za uzinzi, tabu za usherati, tabu za chuki, tabu za hasira, za mambo tu ya mwili, mambo tu hayo. Akisema tabu, yeye anamaanisha ile dhiki ambayo alipitia kuuzwa na ndugu zake. Anaongea kuhusiana ile dhiki ambayo yeye alipitia. Sisi pia akiongea kuhusiana na Mungu amenifanya nisahau tabu zangu zote, basi ina maana Mungu anataka ni reflect. Ni tabu gani ambayo, ni dhambi gani nimekuwa niking'ang'ana nayo? Ni dhambi gani imekuwa ikinishinda? Anamza mtoto anamuita Manase, mtoto wa kwanza. Waweza soma 52?
Mwana wa pili akamwita Efraim akisema, ni kwa sababu Mungu amenistawisha katika nchi ya mateso yangu.
Yeah, hiyo inasema Bwana amenistahiwisha. Uko na agano lingine linasemaje?
Na nasoma na kwa pili wa pili akamwita jina lake Ibrahimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Yeah. Yeah, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Ya Kizungu inasema tofauti, inasema and the name of the second called he Ephraim, for God has caused me to be fruitful. For God has caused me to be fruitful in the land of my affliction. Yaani, mtoto wa kwanza Mungu amenifanya nisahau shida zangu. Mtoto wa pili Mungu amenifanya nizae matunda. So mtoto wa kwanza ni Mungu amenifanya, tuko pamoja Lydia? Mungu amenifanya nisahau, yani nisahau tabu zangu. Mtoto wa pili Mungu amenifanya niwe fruitful. Yani hii inasema nipate kuzaa. Mungu amenifanya niendelee kuzaa, niwe fruitful. Sababu amesahau, alafu amefanywa awe fruitful, awe fruitful. Fruitful inamaanisha kuzaa matunda. So acha tuende sasa mahali angapo Jacob alitaka kubariki hawa watoto, aliwabariki hawa watoto. Taangalia sasa 48, Genesis 48. Mungu Anatuonyesha sura ya msalaba, anakuonyesha sura ya msalaba. Nikiona msalaba yafaa nione nini? Naweza kusoma Genesis 48
Genesis 48 verse
13, Mwanzo 48 mstari wa 13.
Mwanzo 48 mstari wa 13. Yusufu akachukua wale wana wawili,
Yusufu akachukua wale wana wawili,
Efraimu kwenye mkono wake wa kuume
Efraimu kwenye mkono wake wa kuume
akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto.
akimwelekeza mkono wa kishoto. Mpaka hapo. Israeli ambaye ni Jacob, sawa? Yule ambaye yuko kwa mkono wake wa kushoto ni Efraimu. Mkono wa kushoto ni Efraimu, sawa? Mdogo anawekwa kwa mkono wa kushoto, mkubwa anawekwa kwa mkono wa kulia, kwa sababu inaaminika mkono wa kulia ndio ulikuwa unapatiana baraka, sawa? Sasa huyu mtoto mdogo kwa mkono wa kwa babake Yusufu, sawa? Yusufu yuko right, huyu mtoto yuko right kwa Yusufu, lakini kwa babake ambaye anapeana baraka yuko mkono wa kushoto. So hatutazingatia sana kwa baba ambaye ni Yusufu, tunazingatia kwa babu. So position ya Jacob ambaye anafaa peane baraka kwa hawa watoto, yule ambaye anafaa barikiwe anafaa ikwe mkono wa kulia, ili mkono wa kulia uwe juu yake. So Manase ni mkubwa, anafaa uwe mkono wa kulia. Ephraim amekuwa mkono wa kushoto. Ephraim si mkubwa kulingana na mila na tamaduni ya Israeli. Mtoto wa kwanza ndio anabarikiwa. Lakini kwa Jacob na Esau Mungu aliweka vice versa, akabariki Jacob ambaye ni mdogo kwa baraka, alafu Esau hakupata baraka za mzaliwa wa kwanza licha kuwa alibarikiwa. Sawa? So Joseph akipeleka watoto wake anajua nani ni mkubwa Manase. Manase nitakuweka mkono wa kuume wa Jacob ambaye ni Israel, ili Israel akiweka mkono aeke hivi flat. So wewe Ephraim ndo mdogo, nitakuweka kushoto. Wewe haupewi baraka za mzaliwa wa kwanza. Rejelea tena hiyo 51.
51.
13.
13. Mwanzo 48:13. Yusufu akachukua wale wana wawili, Efraimu kwenye mkono wake wa kuume akiuelekeza kwenye mkono wa kushoto wa Israeli, naye Manase katika mkono wake wa kushoto akimwelekeza kwenye mkono wa kuume wa Israeli.
Yeah.
Akawaleta karibu na babu yao.
Endelea.
Lakini Israeli akaupeleka mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa mdogo.
Yes, mpaka hapo. Waona? Waona kuna kitu nataka nimuone Lydia pia. Waona? Kuna kitu ambayo huyu baba anafanya. Anachukua mkono wake wa kuume, ana cross. Anaweka huku kwa kushoto. Lazima ata cross. Ana cross. Sasa huu ameweka kwa Ephraim. Ephraim ni Mungu amenifanya nizae matunda, nizae matunda. Alafu Manase atabaki na mkono wa kushoto. Ataeka huu wa kushoto atamwekea nani? Manase. Itakuwa ni cross, msalaba. Mungu amenifanya nisahau tabu zangu, tabu za dhambi, tabu za dhiki, tabu za addiction. Mungu amekufanya usahau Manase. Alafu Ephraim, Mungu amekufanya uwe fruitful, uendelee kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Msalaba. Msalaba. So Mungu Anapovuta mioyo yetu kwa msalaba, inafaa niwe na picha na imani kile ambacho Kristo anaenda kufanya msalabani. Anaenda kukufanya usahau struggle zako, addiction zako na dhambi. Yesu anaenda kukufanya usahau pale msalabani. Alafu anaenda kukufanya uweze kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. So ni Mungu akileta moyo wako msalabani, hata kama hujaokoka, ukiwa unapelekwa msalabani, hata kama umeokoka, ukiwa bado waendelea kubeba msalaba wako, hii inafaa iwe katika maindi yako. Ili nielewe ninapopelekwa msalabani, naelewa ni nini hakika naenda kupokea pale msalabani. Mungu anaenda kunifanya nisahau struggle zangu, addiction zako na dhambi. Mungu anaenda kufanya usahau nikiwa wapelekwa pale msalabani. Mungu anaenda kufanya usahau. So nenda msalabani tafadhali na imani. Nenda msalabani na imani. Endelea tafadhali.
Lakini Israeli akaupeleka mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraim, ingawa alikuwa ndiye mdogo, na mkono wake wa kushoto akaukatisha akauweka juu ya kichwa cha Manase, ingawa Manase alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza.
Verse 15.
Ndipo akambariki Yusufu akisema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walimtii, Mungu ambaye amekuwa mchungaji wa maisha yangu yote mpaka leo hii, malaika ambaye aliniokoa kutoka madhara yote, yeye awabariki vijana hawa na waitwe kwa jina langu na kwa majina ya baba zangu Abrahamu na Isaka, wao na waongezeke kwa wingi katika dunia.
Nao waongezeke wingi katika dunia. So unaweza ona venye Ephraim.
Samahani, poleni.
Yes, yeah. Yeah.
Endeleeni ndugu.
Weza
Kidogo nani ambalo
endelea.
nao waitwe kwa jina langu na kwa majina ya baba zangu Abrahamu, Isaka na Abrahamu na Isaka, wao na waongezeke kwa wingi katika dunia.
Ya paka hapo ni sawa. Hizo baraka anazipatiana, waitwe kwa jina la Mungu wa babake. So msalaba, cross, ni mahali ambako twaitwa kwa jina la Mungu. So nikiwa nasongezwa msalabani, nione kuna baraka ya kwamba yule ambaye alikuwa anaitwa mwenye dhambi anaenda kubadilishiwa jina. So nikiwa nasongea kwa msalaba, nisijione katika ile asili yangu na tabia yangu ya kila siku. Nisijione katika ile hali, usijione katika hiyo hali yako ya kila siku. Hivyo ndo Mungu anataka ujione, Mungu anataka nijione. So Mungu akiwa anakusukuma kwa msalaba, tafadhali uzidi kupokea ufunuo wa msalaba. Nizidi kupokea ufunuo wa msalaba. Nizidi kupokea tabu zangu za kung'ang'ana katika uovu, za kung'ang'ana katika dhambi, za kung'ang'ana katika makosa, za kung'ang'ana katika kutokuamini, za kung'ang'ana katika mwili. Hizi ming'ang'ano. Mungu anataka ujue utakapokuwa wasukumwa pale msalabani, uwe na imani kwamba pale msalabani haya yote naenda kuyasahau. Pale msalabani haya yote naenda kupewa nguvu ya kuyashinda. Ukiwa wapelekwa pale msalabani, uenda kupewa baraka ya kwamba utaitwa kwa jina la Mungu, Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hizo ndo baraka, hizi ndo baraka alikuwa anapatiana. Jacob hizi baraka ndo alikuwa anapatiana. Israeli hizi namba ndo hizi baraka alikuwa anapatiana.
Sawa sawa. So acha tuangalie Agano Jipya. Tuangalie Agano Jipya, kitabu cha Luka. Zaangalia Luka 20, Luka 23, unaweza soma mstari wa 32, unaweza kusoma 32.
Luka 23 mstari wake ni wa 32. Watu wengine wawili wahalifu walipelekwa pamoja na Yesu ili wakasulubiwe.
Watu wengine wawili wahalifu walipelekwa na Yesu ili wafanye nini? Wasulubiwe.
Walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, hapo ndipo walipomsulubisha Yesu pamoja na hao wahalifu, mmoja upande wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto.
Yes. Hapo ndipo walimsulubisha Yesu ukiwa wahalifu wangapi? Wawili. Mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Hivyo ndio Mungu anasema. Ukirudi nyuma katika Jacob, mahali alikuwa amekaa, aliwekewa pia watoto wawili, mmoja wa kulia, mwingine wa kushoto. Na baraka alicross mkono wake. Huyu mtoto wa kulia ambaye ni Ephraim, Mungu amenifanya nizae matunda. Huyu mkubwa akaeka mkono wa kushoto, Mungu amenifanya nisahau tabu zangu zote. So Yesu alipokuja duniani kweli dhambi zote za ulimwengu, Lydia tuko pamoja, ziliwekwa kwa Yesu Kristo. Mungu aliziweka kwa Yesu Kristo. Alafu Mungu akamuongoza Yesu Kristo mahali ambapo kunaitwa Golgotha, msalabani. Yesu akiongozwa msalabani, Mungu anaruhusu waizi wawili wawekwe vile vile, mmoja katika sehemu yake ya kulia na mwingine katika sehemu yake ya kushoto. Na kuna baraka ambazo ziko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ndiyo yuko katikati. Yesu ndiyo yuko katikati. Sawa? So Yesu, sawa. Yesu kazi yake pale katikati ni kupeana paradiso. Yesu yuko na neno la paradiso. Mtu akiingia jehanamu, Lydia ukiingia jehanamu na wengine itakuwa tu ni wewe. Mungu tayari amekuletea Yesu katika position ambayo wewe umekuwa. So Yesu akiwa katikati ni kivuli sawa sawa na kivuli cha nani? Ni kivuli cha Jacob. Jacob alikuwa katikati ya watoto wawili, mmoja kulia, mwingine kushoto. Jacob akaweka cross, na hii ni ishara ya msalaba. So nikiwa navutwa pale msalabani, neno la Mungu la kupeleka pale msalabani, naenda msalabani nikijua wazi pale msalabani Mungu anaenda nifanya nisahau tabu zangu zote zote za mwili, kile kitu ambacho kimekuwa kikikushikilia mwili, ile kiu, ile tamaa, ile njaa ya mwili, napelekwa pale msalabani. Na Mungu hajaweka mtu mwingine msalabani, amemweka Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo Mungu aliweka neno. Hapa tuwe makini, ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka neno la paradiso. Yesu akipata mtu ambaye anamwamini, Yesu hachelewi, anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Mungu ameweka ndani ya Yesu nguvu, mamlaka, uwezo. Yesu hachelewi kumwambia mtu dhambi zako zimesamehewa na leo nitakuwa na wewe paradiso. Yesu amepewa hiyo mamlaka. Yesu amepewa nguvu za kuingiza nafsi paradiso. So Yesu akija duniani anatafuta watu, watu haoni watu. Yeye yuko na uwezo, yuko na mamlaka. Mtu akija kwa Yesu Kristo kwa imani, Yesu anamwambia leo nitakuwa na wewe paradiso. Yesu alipewa uwezo wa kupeana ahadi ya watu kuingia paradiso. Watu ndo hawaonekani. Elewa hiyo point vizuri. Mungu amemleta Yesu akaweka ndani yake uzima wa milele.
So Yesu akiwa pale, wenye dhambi wakiwa hapa, Yesu pale yuko na ahadi, kwa mdomo wake yuko na ahadi, yuko na paradiso hapa kwa mdomo wake. Akikwambia leo utaingia paradiso, hiyo ni ahadi. Na kweli akienda paradiso atakutana na wewe. Ni sawa na mtu yuko na pesa tu hapa, anangoja. Huyu ni tajiri ametoka pengine Ulaya, yuko na pesa kabisa, amekuja amekaa tu sokoni. Watu wanamtambua yule ni Bill Gates, yule ni Bill Gates. Lakini watu hawamfuati kumwomba pesa. Bill Gates anasema mimi nangoja watu, mtu afungue tu kinywa, niko na shida ya school fee. Pa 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 pa. Nenda. Bill Gates amekaa Kongowea. Watu wanateseka school fee nini nini nini. Bill Gates amekaa tu, ni mfano tafadhali. Simwenui mwanadamu. Ni mfano, amekaa. Mtu mmoja tu aseme huyu si ni Bill Gates. Bill Gates, mimi niko na shida, rent nyumba yangu imefungwa. Amwandikia tu check ya bilioni 3. Haendi akiwa amefurahi furahi akienda. Na wengine bado wako hapo. Amekaa. Ina maana Kristo ndani yake kuna neno la uzima, lakini watu wa kumfuata Kristo ili wapewe hilo neno ndo alikosa. Watu ndo alikosa. Neno la paradiso lilikuwa hapa kwa Yesu. Mamlaka na uwezo. So Lydia na Martha na wengine, Mungu akiwa anawaleta msalabani kwa Kristo, ujue ni nani yule ambaye yuko pale msalabani. Licha ya kuwa yuko katika uchungu, licha ya kuwa yuko katika dhiki, licha ya kuwa bado dakika kidogo atoe roho, lakini katika hali hiyo Yesu ako na mamlaka ya kuambia nafsi, leo utaingia paradiso. Ndio ujue uwezo, ujue nguvu, ujue mamlaka ambayo Mungu aliweka ndani ya Yesu Kristo. Saa zingine nafikiri nikienda kwa yule daktari akiwa na afya ndo atanitibu vizuri, lakini nikienda kwa yule daktari amedhoofika, haizi nitibu vizuri, lakini si kwa Yesu Kristo. Saa zingine wanaenda kinyozi, saa zingine wananyoa. Ukienda jioni sana huwa amenyoa watu wengi, huwa mkono umechoka. Hasa kuna uwezekano asikunyoe venye unapendezwa. So huwa sipendi kwenda kinyozi jioni jioni, licha kuwa saa zingine wanajipata. Na huwa siridhiki saa zingine. Sasa huyu amechoka, sasa ikati hata wacha nikae tu na nywele sana sana. So huwa napenda niende ile morning hours. Morning hours uko fresh, mkono wake haujachoka. So ukiingia morning hours atakushughulikia vizuri mpaka utaridhika. So si hivyo na Yesu Kristo. Yesu yuko msalabani, yuko katika siti, yuko katika kufa. Yesu bado dakika kidogo afe, na bado ahadi ya kuingiza nafsi paradiso iko 100% sure. 100% sure. Hii sasa inarudi kwetu tujiulize, ni wapi sijaamini? Ni nini inanizuia? Yesu akiwa mgonjwa pale msalabani, akiwa kwa dhiki, nasema mgonjwa, natumia tu neno langu na lako, amepigwa misumari. Mtu akipigwa misumari kuna maumivu mingi sana. So hata ahadi ile nguvu na uwezo haitoka, bado yuko nayo ya kuambia nafsi leo mimi naenda kwa paradiso, na hiyo nafsi amini naingia paradiso. Huu ndio uwezo Lydia, haya ndio mamlaka ambayo Mungu aliyeka ndani ya Yesu Kristo, uwezo wa kuingiza nafsi paradiso. Katika hali yoyote ile Yesu Kristo yuko nayo, anakuingiza paradiso. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Elisha aliomba nguvu za Elijah, akapewa maradufu. Elisha akapewa maradufu nguvu za Elijah. Na alipopewa hizo nguvu, Elisha alipokufa, Elijah alipokuwa hai alifufua Elijah. Elijah alipokuwa hai alifufua. Elisha aliomba maradufu. So Elisha sita Elisha akiwa hai pia alifufua. Lakini Elisha alipokufa, watu fulani wakawa wanaenda kuzika mtu, wakaona maadui zao wamefika, wakachukua yule mtu ambaye alikuwa anaenda kumzika, wakamrusha. Huyu mtu aliporushwa alienda akakutana na mifupa ya Elisha, ambaye Elisha amekufa. Lakini mifupa ya Elisha ilipogongana na huyu mtu, huyu mtu tayari mifupa ilikuwa na nguvu, ilikuwa na mafuta, iliingia kwa huyu mfu. Mfu akaamka.
Mfu aliweza kufufuliwa na mifupa iliyokufa ya Elisha. Hizi ndio nguvu. Hizi ndio nguvu. So Yesu akiwa msalabani pale, Mungu amempatia Yesu Kristo uwezo na mamlaka. So Mungu anapopeleka nafsi yako, Mungu anapopeleka nafsi yangu msalabani, yafaa nitarajie nini? Yafaa utarajie nini Mungu akipeleka nafsi yako msalabani? Yafaa utarajie vitu zaidi ya viwili. Akufanye usahau tabu zako, kwa pamoja, akufanye usahau tabu zako. Hii ni ming'ang'ano ya dhambi, tabia yako mbaya, character, behavior, addictions. Hii ni tabia yangu, hii nimezaliwa nayo. Unaposongezwa msalabani, nafaa usahau hayo, ujue pale msalabani itashughulikiwa completely. Ya pili ni kwamba Mungu atakufanya uzae matunda, uwe fruitful. Ephraim, Manase. Msalabani Mungu anatupatia picha ile ile katika Luka 23, tumesoma 32. Mungu anaruhusu Yesu awe katikati, alafu anaweka mmoja kulia, mwingine wa kushoto. Na ujue paradiso ni neno ambalo liko hapa kwa mdomo wa Yesu Kristo, linadondoka, linadondoka. Inahuzunisha sana, inahuzunisha sana venye watu wengi sana yani hawajapokea wokovu wa kibibilia. Na wakati yule ambaye anafaa wapatie wokovu wa kibibilia, paradiso iko kwa mdomo wake, paradiso iko kwa mdomo wa Yesu Kristo. Yeah. Yafaa uone hivi, paradiso iko karibu sana, karibu sana. Yesu akikuwa msalabani katika hao watu wawili, Mungu alikuwa ameweka Yesu ili hao watu wawili wabarikiwe. Mungu ameruhusu hao waizi wawili wawekwe katikati ya Yesu Kristo ili wabarikiwe, ili watakapotoka duniani, manake masaa yao yalikuwa kidogo, lazima wafe hawa waizi. Sharti moja ya kusulubiwa lile ilikuwa lazima ufe, nao waizi wamekuwa msalabani, lazima wafe. So Mungu akimweka Yesu katikati, amemweka Yesu kama vile Jacob alikuwa katikati ya kubariki hawa watoto kupitia msalaba. Walikuwa wamekuwa pale wabarikiwe. Mungu ameleta neno lake hapa la msalaba, anataka ubarikiwe. Umekuwa kwa toba kwa muda mrefu, sasa ni imani. Endelea tafadhali. 33,
Luka Mtakatifu 23:33. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo waliposulubishwa Yesu pamoja na hao wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto.
34.
34. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Wakagawana nguo zake kwa kupiga kura.
Yeah, Yesu anasema Baba wasamee. Yesu yuko msalabani bado anapeana baraka, anawaombea, wasamee Baba, wasamee Baba. Yesu amekuwa msalabani na bado ile ambayo inatoka ni baraka. Vile vile Jacob alipokuwa yuko katikati ya watoto hao wawili, Jacob alipatiana tu baraka, alipatiana tu baraka kwa hawa watoto. Baraka mzaliwa wa kwanza kwa Ephraim alipatiana baraka. Ukizidi kusoma pia mtoto wa pili alisema yeye pia atabarikiwa, atakuwa taifa kubwa. Alisema hivyo. So ni baraka alikuwa anapatiana. Alikuwa anapatiana baraka. Yesu ameletwa ili sisi tupewe paradiso. That's all. Tujue dhambi, tukiri dhambi, tugeuke kutoka katika hizo dhambi ambazo ni toba, tuachane nazo, alafu tuamini kazi ambayo Kristo amefanya pale msalabani. Niangalie msalaba na picha nyingine. Mahali Yesu anasema Mungu wasamee. Wasamee Mungu. Waweza kusoma 39.
Luka Mtakatifu 23:39. Mmoja wa wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye akamtukana akasema, Wewe si ndiye Kristo? Jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi.
Yeah, huyu mwingine hajui kwa nini amewekewa Yesu Kristo pale. Mungu amemweka Yesu Kristo. Wewe wajua kwa nini Israel ambaye ni Jacob aliyekewa Ephraim na akaekewa Manase? Aliyekewa ili afanye nini? Awabariki. So huyu mwizi mwingine anaashiria nani? Anaashiria watu ambao hawajaamini, hawajafunuliwa maana ya msalaba. Yesu amewekwa pale msalabani ili wabarikiwe. Huu mwizi wa kushoto wabarikiwe na huu wa kulia wabarikiwe, waingie paradiso na Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu Mungu amemweka pale katikati Yesu Kristo, watazame uovu wao. Yesu hakuja kwa watu wazuri. Yesu anasema nimekuja kwa wale wagonjwa. Wewe ni mgonjwa, basi Yesu ni daktari. Lakini nikiwa mgonjwa nimeletewa Yesu, bado namuuliza wewe ni daktari kweli? Umehitimu? Hebu nionyesha cheti chako. Mungu hakumleta Yesu wa hukumu. Yohana 3 hatutasoma mstari wa 17 ukiendelea mpaka 18, Yesu anasema sijakuja kuhukumu. Yesu anasema hajakuja kuhukumu. So Yesu akiwa pale katikati yao waizi wawili, Yesu amekuja kubariki. Yesu amekuja kubariki, hajakuja kukuhukumu. Ni ujue tu makosa yako, ukilimbeleza Mungu, mlilie Mungu kweli akusaidie, uwe na tamanio na ujue Yesu alikuja kufanya nini. Kwa nini msalabani? Msalaba ni mahali wewe unamalizwa. Msalaba ni baraka yako na baraka yangu. Maana laana yako na laana yangu zinawekwa juu ya Yesu Kristo. Yesu apokee laana, sisi tupokee baraka. Yesu apokee kuzimu chini aende, sisi tuende paradiso juu mbingu ya tatu. Hiyo ndio maana ya msalaba. Huyu mwizi yuko pale lakini hatambui maana ya msalaba. Na wengi wako hivi, wengi wako hivi. So usiwe katika hivyo, pata toba. Mungu anataka upate toba katika hilo. Usiwe huyu mwizi. Usiwe huyu mwizi. Hapo kwa mwizi hatutakuwa specific, hatutasema nani alienda paradiso na nani hakwenda paradiso, kwa sababu wamesema tu mmoja kushoto mwingine kulia. Lakini kuna waizi wawili. Yesu anaonyesha tabia ya mwizi mmoja. Ni wale watu ambao hawajui kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani. Wale watu ambao wanajihukumu wenyewe, wanajihukumu wenyewe. Kweli kuna kuona dhambi zako, kweli kuna kuona makosa yako, lazima uone. Kama hujaona makosa yako huwezi ona msalaba. Kama hujaona makosa yako huwezi fuata mwana kondoo. Kama hujaona makosa yako huwezi kutubu. Hiyo ndio ilikuwa sheria katika Mambo ya Walawi 4, Mambo ya Walawi 5, hiyo ndio ilikuwa sheria. So Mungu anamleta Yesu, lakini huyu mwizi hajui kwa nini Yesu, mbona Mungu ameruhusu mimi nitindikwe sawa sawa na Yesu Kristo. Ni wema. Ni wema. Yesu anasema sikuja kumhukumu mtu. Lydia, Yesu hakuja kukuhukumu. Martha, Yesu hakuja kukuhukumu. Anasema sikuja kukuhukumu. Then amekuja kufanya nini? Akiwa katikati yao waizi, Yesu amekuja kufanya nini? Mmoja anaweza nisomea Yohana 3 mstari wa 18 kama umefika.
Yohana 3 mstari wa 18. Maandiko yanasema yeyote amwaminie hakuhukumiwa, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Waweza anza 17.
Yohana 3 mstari wa 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu. Yesu hakutumwa na Mungu kuja kuhukumu. So Yesu akiwa katikati yao waizi wawili, Yesu hajatumwa kwa hukumu. Yesu amekuja kubariki. Yesu amekuja kuhesabia haki. Hii ndio sababu Yesu amekuwa katikati ya waizi wawili.
bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa.
Bali kupitia kwa Kristo Yesu ulimwengu upate kuokolewa. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. So Mungu akimweka Yesu katikati ya waizi, hakuna kitu kama Yesu hukumu. Hakuna kitu kama hiyo. Ni hao waizi watambue makosa yao, wakiri makosa yao, watubu makosa yao, wamwamini Kristo, waokolewe.
Si eti waendelee na makosa yao, hawajaona makosa alafu si hivyo. Lazima mwanadamu aone makosa yake. Lazima Mungu akuonyeshe makosa yako. Lazima ukiri makosa yako mbele za Mungu. Lazima utubu makosa hayo. Ndio Mungu azidi kukufungua macho yako uweze kuona ile Jacob alikuwa anafanya kwa Ephraim na Manase, ndio ile ambayo Yesu Kristo amefanya pale msalabani kwako na kwangu, upate kupokea, upate kutoka hapo. Ama ukielekezwa hapo, uko na picha full ambayo Mungu amekuprintia, amekuonyesha, amekupatia ufunuo wa msalaba. Acha turudi katika hao waizi. Luka 23. Ilikuwa tumefika wapi? Huyo mwizi mmoja akamtukana Yesu.
Luka 23 mstari wa 39. Mmoja wa wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye akamtukana akasema, wewe si ndiye Kristo? Jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi.
Huyu mwizi anafanya nini huyu? Huyu mwizi anafanya nini? Ni kwa sababu kuna kitu wewe umefahamu lakini yeye hajafahamu. Waonaje Jacob amewekwa, alafu Ephraim amewekwa hapa, Manase amewekwa hapa. Alafu Manase sawa, Ephraim anamtukana Jacob. Kwa pamoja ana Ephraim amtukane Jacob. Ambe sasa wewe kama ni Israeli amtukane hivyo. Ni sawa na Joseph ataangalia hawa watoto, atasema huyu mtoto hajui kwa nini nimemleta kwa nani? Kwa Israeli. Mungu ameweka baraka kwa Israeli, ambayo hiyo baraka Mungu anataka aiache kwa mtoto ambaye ni Ephraim. So ina maana Ephraim atakuwa hajui kwa nini babake ambaye ni Joseph amemleta kwa Jacob. Saa zingine hatujui kwa nini Mungu ametuleta katika ushirika. Saa zingine hatujui kwa nini Mungu ametuleta karibu na neno lake na watumishi wake. Mungu anakuleta karibu na neno lake, karibu na Yesu Kristo ili akubariki. Mungu ameleta waizi karibu na Yesu Kristo ili wabarikiwe. Wabarikiwe na nini? Hawa wako karibu kufa. Mungu amewaleta karibu hawa. Mimi sipendezwi na kifo cha wenye dhambi. Huyu yuko karibu kufa, acha nimlete karibu na mwanangu. Yesu yuko na paradiso hapa kwa mdomo wake. Hapa iko paradiso. Lakini angalia jinsi huyu mwizi afahamu. Ndiposa Mungu anaandika anasema watu wangu wanapotea wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya msalaba. Paulo alisema msalaba ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa wale ambao wanaamini. So tafadhali angusha moyo wako kwa Kristo pale msalabani na uamini kile ambacho anaenda kupatia pale msalabani. Lydia na wengine pale Tanzania pia. Endelea tafadhali.
40. Luka Mtakatifu 23 mstari wa 40. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, je, wewe umwogopi Mungu wakati uko kwenye adhabu hiyo hiyo? Sisi tumehukumiwa kwa haki, kwa kuwa tunapata tunachostahili kwa ajili ya matendo yetu, lakini huyu mtu hajafanya kosa lolote.
Yeah. Huyu mwizi anaona ile hukumu ambayo anapewa Lydia Maitha na wengine, ile hukumu ambayo Mungu anampatia huyu mwizi. Huyu mwizi anasema hii hukumu ni sawa. So lazima kwanza, kama mwenye dhambi, lazima uone hukumu za Mungu. Lazima uone wewe unastahili kuingia jehanamu. Hakuna mahali Lydia unastahili kuingia, Abraham na wengine wote ambao kwa Tanzania, Maitha na wengine. Licha kwa Abraham kuna hatua ambazo Mungu anakuongoza ni sawa kabisa, hao wengine hakuna venye unaweza kuona msalaba kama hujaona uovu wako. Huyu mwizi mwingine hajaona msalaba, hajatambua baraka za msalaba. So yeye hajaona makosa yake, anaona tu yuko sawa. Lakini huyu mwizi mwingine anamkemea yule, anamwambia wewe umuogopi Mungu. Huyu mwizi anaona Huyu Yesu astahili kuwa anaona haki ya Yesu Kristo. Yesu ni mwenye haki, anaona haki ya Mungu. Alafu anaona uovu wake. Lazima uone uovu wako. Lazima uone wewe ni muovu. Yale matendo yote mabaya umeyafanya, Mungu anataka uyaone. Alafu uone mimi kweli sistahili. Alafu uone venye Mungu ni mtakatifu na ni mwenye haki. Alafu upeleke moyo wako sasa kwa Mungu. Huyu mwizi aliona hilo. Hii ni toba. Hii ni toba. Anaweza pataje ujasiri huyo mwizi, ule uchungu ambao anausikia, kiasi ya kwamba apate ujasiri ya kumkemea huyu mwingine? Ni kwa sababu akiwa pale, kitu ambacho kitakufanya uwe na ujasiri ni ikiwa umeonyeshwa dhambi zako. Yaani sasa hata ule uchungu haukusumbui tena. Kile ambacho kinakusumbua ni mimi sistahili, lakini huyu anastahili. Anaona haki ya Mungu, anaona wema wa Mungu, anaona utakatifu wa Mungu. Mwingine anaweza ignore tu aseme awe shauri yako, mimi niko na, lakini anaona yeye mimi sistahili, kiasi ya kwamba anaona mimi kweli sistahili, mpaka anapata nguvu ya kuongea. Anasafisha tu moyo, anasafisha dhamira yake kwa Bwana wake ambaye ni Kristo Yesu. Tafadhali wewe uko pale msalabani, mimi niko pale msalabani, lakini tunachukua sura ya mwizi gani? Mwizi ambaye hajui kwa nini Mungu amekuweka pale karibu na Yesu Kristo upate baraka kama venye Ephraim, Manase walipata baraka kwa baba yao ambaye ni Israeli. Yeah. Yeah, Mungu anataka tufanane na huyu mwizi. Huyu ambaye aliona kosa lake, alafu akaona haki ya Yesu Kristo. Akaona Yesu ni mwenye haki, mimi ni mwenye dhambi, na kile ambacho nimekipata nastahili. Yeah. Nimelewa, nimezini, nimetukana, nimefanya hivi, Mungu amenipatia ugonjwa. Silalamiki, nasema Mungu ni mwenye haki, huu ugonjwa unastahili kwa sababu nilikosa. Mungu nihurumie sasa. Hiyo ndio mtu Mungu anatafuta. Huyo tu ndio Yesu alikuwa anatafuta. Yerusalemu yote Yesu alikuja kutafuta mtu mgonjwa. Na wakaekwa wawili pale msalabani. So ufunuo. Watu wanaokolewa kwa ufunuo wa Kristo Yesu. Baada ya kugeuka kutoka kwa dhambi, kuhuzunika dhambi, ule ufunuo ambao Yesu atakupatia, huo ndio unakuokoa. Na ukikosa ufunuo umekosa wokovu. Ndio maana wengine wanatubu, wengi katika ushirika walichukua muda mwingi sana wakitubu, isipokuwa wachache ambao walipata neema. Wamegeuka kutoka kwa kila kitu, lakini bado huo ufunuo. So kupata ufunuo Lydia ya msalabani, kupata ufunuo kwamba Ephraim, Manase, Mungu atanifanya nisahau shida zangu zote, Yesu akiwa pale msalabani. Mungu atanifanya nizae matunda masafi ya utakatifu ya haki, ya kumtii mume wangu, ya kugeuka kutoka kwa uovu kabisa, pitia Kristo aliyeinuliwa pale msalabani. Huyu mwizi alikuwa na ufunuo, alikuwa anafahamu huyu hana kosa, alifahamu kwamba huyu ndio Kristo Masihi mwana wa Mungu. Endelea.
Mstari wa Luka 23 mstari wa 42. Kisha akasema,
Kisha akasema
Yesu unikumbuke.
Yesu. Hili ndio ombi ambalo aliomba Yesu kutoka kwa moyo wake Lydia, kutoka kwa moyo. Yesu nikumbuke, kutoka kwa moyo. Anaomba Yesu nikumbuke. Kumbuka Yesu ni sawa na anachukua sura ya Jacob. Uko pamoja Maitha, msalaba, Ephraim na Manase kuwabariki. Mwizi anasema Yesu nikumbuke.
Kisha akasema, Yesu nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako.
Yesu nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Unaona hili ombi? Yesu nikumbuke. Hili si ombi tu tafadhali, si ombi tu la kusema Yesu nikumbuke, niokoe. Hili ni ombi kwanza, ameona moyo wake, tuko pamoja Maitha. Ameona moyo wake, ameona yeye ni muovu, yeye astahili. Sawa? Alafu ameona haki ya Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Ameona Yesu ni mwenye haki. Alafu sasa ameona uovu wake, anageuka kutoka kwa uovu wake.
Amegeukaje kutoka kwa uovu wake? Amemkemea yule mbaya, anamkemea. Ina maana hata wangekuwa chini, mtu angekuwa anafanya uovu angemkemea. Toba inafanya kazi ndani ya moyo wa huyu mwizi. Anaambia aisi sawa, anamkosoa, alafu anaregesha moyo wake tena kwa Yesu Kristo, anamwambia Yesu yuko msalabani, amepigwa kweli, amekanyagwa kweli. Watu wanapelekwa msalabani wakiwa wamepigwa, Lydia, wamepigwa. Dhiki imekupiga, uovu imekupiga, shida. Unakumbuka msalabani? Msalabani ni mahali dhiki zako zote umewekewa. Waizi ndio walikuwa wanasulubiwa, si watu wazuri walikuwa wanasulubiwa, waizi. So mwizi kabla alikuwa msalabani alikuwa anapigwa. So amepigwa, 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 yuko pale msalabani, hana nguvu, hajiwezi. Lakini kumbuka msalaba, Ephraim na Manase aleka cross. Mungu amenifanya nisahau shida, maumivu yake yote. Huyu mwizi pale msalabani atafanya nini? Atayasahau. Yes. Yesu alimwambia nini? Yesu hakumwambia we mwizi umetubu, hebu nione matunda yako. Kweli lazima haya yote Yesu anayaangalia, anaona kweli ametubu, anaona kweli amegeuka, anaona moyo wake umebadilika, mind yake imebadilika. Baadaye yote Yesu anafanya nini? Alimwambiaje Yesu?
43. Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
Yeah. Sisemi Yesu azingatii kutubu. Yesu alihubiri kutubu. Yesu anaangalia moyo huyu mwizi, anaona kuna toba imefanyika, anaona amegeuka, anaona venye anamkemea yule mwingine. Yesu anasoma kila kitu, anaona venye anamkemea yule mwingine. Yesu anapambanua, anadiscern, anajua huyu yuko tayari. Yesu atoe ahadi kwa mtu ambaye yuko tayari. So umekuwa kwa toba, Lydia na wengine ambao wako Tanzania na wengine ambao wanasikia. Yesu akuhukumu. Yesu anakuambia leo nitakuwa na wewe paradiso. Very short. Very short. Rejelea tena tafadhali huo mstari.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
amini nakwambia,
amini nakwambia leo hii
leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
utakuwa pamoja nami paradiso. Yesu anapeana ahadi. Ahadi ya paradiso ilikuwa kwa mdomo wa Yesu Kristo. Mtu yote akiwa ametubu dhambi, amekiri mbele za Mungu na amegeuka kweli kutoka kwa moyo, huyo mtu asingoje tena mambo mingi. Usingoje tena mambo mingi. Ndani ya moyo wako kweli umekiri, ndani ya moyo wako kweli umetubu, na matunda ya kutubu inamaanisha umegeuka kutoka kwa uovu, umegeuka kutoka kwa dhambi. Yesu hakuulizi tena maswali. So ondoa maswali ambayo yanagonga katika moyo wako. Hayo maswali ndio yanakufunga wewe mwenyewe. Usifikirie Yesu anajua uovu mwingi sana huu mwizi, lakini Yesu ampimii hiyo sheria. Yesu amekuja kupatiana neema na baraka kwa mwizi ambaye yuko tayari. Waweza shangaa, mimi naweza kushangaa. Mseme yule mhalifu, Yesu mbona anamuongelesha hivi? Yesu amekuja kupatiana neema, wapendwa. Na ndani ya neema hiyo ndio inatufundisha kutubu. Neema hiyo ndio inatufundisha kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nazo. Huyu mwizi mbona kuokolewa? Yesu ampi mtu paradiso kama ndani ya moyo wake hajapata toba. Huyu mwizi hajapata toba ndani ya moyo wake. Huyu mwizi, huyu ambaye alimtukana Yesu Kristo. Lakini huyu ambaye moyo wake umegeuka kwa Yesu Kristo, Yesu anamnyakua, anamwambia leo nitakuwa na wewe paradiso. So wewe ndio umejizuia. Wewe ndio umejizuia paradiso. Paradiso kama vile tumeanza tukieleza, paradiso ilikuwa inaogelea na inaogelea mpaka leo katika mdomo wa Yesu Kristo. Paradiso. Unaona Yesu anaenda kufa siku tatu. Yesu anaenda kufa siku tatu, Lydia. Siku tatu anaenda kufa. Na ndani ya neno lake, kinywa chake kina paradiso. Na watu wako huko Wanataka waingie paradiso, na yule ambaye yuko na hiyo paradiso iko kwa mdomo wake, iko kwa kinywa chake, Mungu amempatia. Na Yesu anakufa siku tatu, anaenda na neno la paradiso, anaenda nalo, na wanadamu wanamwangalia, na Yesu anaenda na neno la paradiso, na watu wanaingia jehanamu. Nitaruhusuaje Yesu aende na neno la paradiso? Jacob alishika malaika wa Bwana akamwambia, sikuachi mpaka ufanye nini? Unibariki. Huyo huyo Jacob ambaye anapeana baraka alimshika malaika wa Bwana. Jacob alishika malaika wa Bwana akasema, sitakuacha mpaka unibariki. So shikilia msalaba, usiwache msalaba kupitia kile ambacho unasikia. Imani huja kwa kusikia. Kile ambacho unasikia usikiachilie, kishikilie mpaka kifanye kazi ndani ya moyo wako. Huyu ambaye amekaa cross alikutana na malaika, akashinda naye usiku mzima, akamshika mguu, akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Kama unaitwa nani? Naitwa Jacob. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Jacob, utaitwa Israeli. Na akabarikiwa. Yesu anasema ufalme wa Mungu, Lydia na mpendwa na wengine, unachukuliwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ni akina nani? Wenye nguvu ni wale ambao wanasikiza neno la Mungu. Maanake neno la Mungu ndio nguvu. Msalaba ndio nguvu iletayo wokovu. Nguvu iko kwa msalaba, baraka iko kwa msalaba. Msalaba ndio inafanya mahali Yesu aliyekwa. Msalaba inafanya usahau dhiki zako, usahau addiction zako kwa imani, kwa ile kazi ambayo Yesu amekufanyia pale msalabani. Kwa kuvuliwa, kwa kusulubiwa kwa mwili wa dhambi, ukaekwa kando, Mungu akauondoa. Huu mwili wa dhambi ndio umekusumbua, unawekwa msalabani, upigwe misumari, uondolewe. Efraim aonekane. Mungu amenifanya nisahau dhiki zangu, usahau shida zako. Efraim aonekane. Matunda ya kile ambacho umekiamini yaanze kuonekana: utu wema, upendo, amani, uzuri, utakatifu, haki. Msalaba, kazi iliyofanyika msalabani, iamini 100% ndani ya moyo wako. Jacob alimwambia sikuachi. Usiku mzima aling'ang'ana na malaika wa Bwana, kaambia sikuachi mpaka unibariki. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu. Yesu anasema ng'ang'ana kuingia. Wang'ang'ana vipi? Na nguvu za mwili? Never. Na neno ambalo unalisikia ambalo ni msalaba. Amelemewa mpendwa. Sawa sawa. Waweza rejelea tena hiyo ahadi ambayo Yesu Kristo anampatia.
Luka Mtakatifu 23:43. Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
Mwizi aliingia paradiso ama kuingia? Yes, aliingia. Alipewa ahadi wapi? Msalabani. Yesu akiwa katika hali gani? Yesu akiwa katika hali nzuri. Yesu alikuwa katika hali mbaya. Yesu ndiye alikuwa anaenda kukata roho, lakini mamlaka na uwezo Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Yesu anaambia hakika, yani amini, leo mimi na wewe tutakuwa paradiso. Pia aliingia paradiso. Weziona venye paradiso ilikuwa tu kwa mdomo wa Yesu Kristo. Weziona paradiso angapo watu wanataka, wanatafuta usiku na mchana, lakini hawaipati. Na iko very simple, clear kabisa katika maandiko. Msalabani, ahadi ya paradiso ilipeanwa na inapeanwa msalabani mpaka leo. Sasa sembuse si zaidi Yesu sasa amekaa mkono wa kuume wa Mungu, anasema chochote ambacho mtaomba kwa jina lake atakufikishia. Si zaidi penye Yesu ameinuliwa, ametukuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu. Si zaidi sasa. Mtu ambaye ameona uovu wake, amehuzunika kwa uovu wake, amekiri mbele za Mungu, amegeuka kutoka kwa huo uovu, asianze kufikiria mambo mingi sasa. Angalie msalabani ni nini Yesu alimfanyia, alimkamilisha pale msalabani. Amini. Akamilishwa. Imani huja kwa kusikia, mpaka usikie kile kilifanyika msalabani. Yeah. Ni nini ilifanyika msalabani?
Msalabani ni ahadi ya paradiso ilipatiana. So weza Warumi 6:6, hiki ndio kimekufanyikia miaka 20,000 na elfu
2025.
2025.
ya elfu, Kiswahili inanipigia chenga, 2025, nimezoea 2025.
2020.
Huko nyuma Lydia, huko nyuma Yesu aliinuliwa 2025, nyuma miaka, tukirudi tu nyuma, Yesu alikuwa pale msalabani Israeli, Golgotha. Alikuwa anafanya nini? Kuna mwili wako uliunganishwa pamoja na mwili wa Yesu Kristo kwa imani. Sasa yafaa uamini sasa, uamini kwa imani kwamba mwili wako, mili yetu iliyekuwa pamoja na Yesu Kristo. Sawa? So ni Lydia na Yesu, ni Maitha na Yesu, ni Abraham, Wilfrida na wengine wote Tanzania na Yesu. So ni wewe na mimi tunaunganishwa na Yesu Kristo. Kabla tusome hiyo, acha tusome Wagalatia 2 mstari wa 20, alafu tutarudi hapa hapo tafadhali. Ni watu wawili waliunganishwa
Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
mpaka hapo sehemu ya A, nimesulubiwa. Nimesulubiwa, si Kristo nimesulubiwa. Ina maana Lydia na Kristo, sawa, wamewekwa pamoja, kwa pamoja. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Pamoja inamaanisha watu wawili. So wewe umechukuliwa ukawekwa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anakuchukua wewe, ananichukua mimi, anatuweka pamoja na Yesu Kristo? Kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho Mungu hakitaki, ambayo inaitwa flesh, inaitwa dhambi, inaitwa mwili, inaitwa matendo mabaya. Mungu hataki kumuona Lydia. Mungu anamchukia Lydia. Mungu hataki kuniona. Mungu hataki kukuona. Mungu anakuchukia, anachukia mwili na matendo yake na tabia zake. Hazitaki kabisa. Maandiko yanasema damu na mwili haziwezi kurithi ufalme wa hizi mbili, haziwezi ingia paradiso. So lazima hizi zishughulikiwe, ziuawe, ziondolewe, upewe roho. Katika roho sasa ndani yako uingie paradiso. So Mungu kile anafanya, anaharibu mwili wa Lydia, na hii ndio baraka. Hakuna baraka nzuri kama Mungu kuharibu mwili wako. Ule mwili unakufanya nitukane, mwili ambao unanifanya nisitii wazazi, mwili ambao unanifanya niwe na kiburi, niwe na ujeuri. Huo mwili Mungu anauweka pamoja na Yesu Kristo, alafu anauweka kwa mbao msalabani ili akupatie baraka. Endelea tafadhali.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu. Uhai nilionao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya Mwana wa Mungu aliyenipenda kwa kujitoa kwa ajili yangu.
Ya, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yafaa ujione Yesu akisulubiwa kwa imani Lydia, kwa imani Maitha. Yesu akisulubiwa, wewe pia uko wapi? Uko hapo. Sawa, mumeshikanishwa hivi ili wewe usiishi tena, lakini Yesu sasa apate nini? Apate kuishi. Ili Yesu aishi ndani ya maisha yako Lydia, ili Yesu aishi ndani ya maisha ya mtu mwingine yote, lazima huyo mtu auawe, lazima uwekwe msalabani, uondolewe, ndio Yesu apate nafasi ya kuishi katika moyo wako. Hiyo ndio ilikuwa inafanyika. Uondolewe katika picture, Yesu aishi. Acha tuangalie Warumi 6:6.
Warumi 6 mstari wa 6. Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana twajua kwamba
utu wetu wa kale
utu wetu wa kale, utu wa kale Ni ile mbegu tumepokea kwa Adam iko ndani, alafu huyu mtu wa kale, Biblia ya Kimombo inasema old man. Huyu Adam yuko ndani, hii mbegu ya dhambi inafanya ufanye maovu. So mtu wa kale ni yule mtu wa ndani, ile dhambi uliopokea kwa Adam, yule mtu ambaye anakuambia zini, anakuambia iba, huwa kuna sauti iba, mtukane, mjibu, chukua, usisikii. Huwa kuna mtu anakuzungumzia, sio? Kuna mtu anakuambia iba, lakini dhamiri anakuambia si sawa, lakini mtu anakuambia iba, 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 iba. Huyu mtu ambaye anakusukuma uibe mpaka unaiba, huyu mtu Mungu anamshughulikia, anamuita mtu wa kale. Matendo yake pia yako, mtu wa kale na matendo yake. So Mungu anasema huyu mtu ambaye anakuambia iba, anamchukua, anamweka msalabani. The old man, the person ambaye yuko ndani yako, ambaye anakuambia mtukane, alafu una feel tu unatukana, mjibu. Huyu mtu anakuambia unamjibu, huyo ndo anaitwa old man, the inner man. Lazima atolewe, auawe. Mungu achukue Kristo ambaye ni mtu mwingine ambaye ni wa haki, mtakatifu, amweke ndani ili uwe na inner man ambaye ni Kristo. Huyo mtu wa kale atolewe, auawe. Hakuwezi kuishi watu wawili ndani ya nyumba moja. Lazima msalaba. Lazima uweke imani kwamba Yesu akisulubiwa, wewe personal ulisulubiwa pia. Hii haitafanyika mpaka uamini. Akisulubiwa nilisulubiwa. Automatically inafanyika hivyo. Automatically huyu mtu wa ndani waamua hivyo. Waamua kwa kuamini Yesu akisulubiwa, mimi nilisulubiwa. The inner man anakufa. Yeah. Na wenye dhambi wote wako na old man. Ndio maana unaona vituko tu, vituko tu, vituko tu. Vituko ni mtu anamzungumzia. Mtapanga na mtu kesho tukutane, sawa kabisa kabisa, atakutana naye kabisa. Kesho. Ulisemaje? Nilibadilisha mawazo. Utamwambia mtu kabisa fanya hivi, fanya hii, hii usifanye. Lakini baadaye anasema niliona nifanye. Kiburi kiko ndani. Huyu mtu ambaye yuko ndani yake ndo anamzungumzia. Huyu mtu ako na shida kabisa. Nani amekufanya utende dhambi? The inner man, huyu old man, huyu old man, huyu mtu wa kale, na ana matendo yake. Matendo yake ni uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, fitina, ulevi, uzushi, husda. Hizo zote, kutotii amri za Mungu, hizo zote ndio matendo ya mtu wa kale. Mtu yuko ndani. So huyo ndio msalabani anasulubiwa. Hii ndio kazi Warumi 6:6 ndio Mungu anaifanya. Sasa uzaisoma tena.
Warumi 6:6. Kwa maana tunajua ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi
Ili mwili ni huu mwili wa dhambi huu. Huu mwili umeiba, huu mwili umerusha mawe, huu mwili umepigana, huu mwili hizo vitu imefanya. Endelea.
upate kuangamizwa.
Upate kuangamizwa. So ule mwili ambao ulikuwa unatenda dhambi, Mungu anauangamiza ili niwe nimekufa ganzi, niwe nimekufa, kwa sababu ule mwili umeuawa. Mwili ukisulubiwa hawezi fanya kitu chochote. Yaani kipindi cha ugonjwa ambao unaitwa chikungunya, ni kweli mifupa unasikia haina nguvu. Iko ulikuwa mtu wa kupigana, mfano ulikuwa mtu wa kupigana, ukishikwa na ugonjwa utapigana? Mtu hata kama yule ilikuwa unamtandika anakupata umelala, hata akutandike pa akwambia amka sasa tuzikwende, utaweza? Hawezi, kwa sababu mifupa imefanya nini? Iko hivi. Ni mfano natoa tu wa kidunia ndio tupate maana ya hii. Akisema mwili wa dhambi umesulubiwa, ina maana ule mwili ambao ulikuwa active kufanya maovu, huo Mungu anausulubisha, anaupa chikungunya. Sasa ukipewa chikungunya utaweza enda tena kuiba, mfano wapanda ukuta, waruka, uko na nguvu, wafukuzwa, wakimbia, wakimbia, utaweza? Hauwezi, kwa sababu nini iko ndani?
Chikungunya iko ndani. Ukiambiwa twende tukafanya zile shughuli za wizi, wasema viungo vina nini? Haviwezi. So reflect sasa, reflect. Njoo kwa neno la Mungu, njoo kwa msumari. Mtu akikupiga msumari hapa, akupige msumari hapa, akupige msumari miguu, akuvalishe kofia miba, akupige mijeledi zaidi ya chikungunya msalabani. Then na wa si active, wa less active ndani ya dhambi. Yaani wawa mzito sana, mzito. Yaani inakuwa almost impossible kudanganya. Yaani ulimi ule ulikuwa haraka kudanganya umesulubiwa. Sasa hata wafikiria, hata umesahau kudanganya. Unajipata unasema ukweli, unasema ukweli, unasema ukweli. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika na ni kwa imani 2000 years ago na 25 hauwezi sulubiwa na mtu ambaye alisulubiwa miaka iliyopita. So ni imani iingie katika neno, musulubiwe pamoja kwa imani, itendeke sahihi.
Amen.
Yeah. Ili mwili wa dhambi upate kuangamizwa, tusitumikie nasi
Kwa ajili ili mwili wa dhambi uweze kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Mali asili yako ilisulubiwa ni usiwe tena mtumwa wa dhambi. Yaani yale maovu yalikuwa yanakunyanyasa, yanakutawala. Yesu akisulubiwa pamoja na wewe, wewe ni usiwe tena mtumwa wa dhambi. Hii itafanyikaje? Ni kuamini. Yesu akisulubiwa, nilisulubiwa. Nilisulubiwa ili niwe huru mbali na dhambi. So sasa niko huru kwa sababu nilisulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Niko huru mbali na ulevi, niko huru mbali na uzinzi. Sawa sawa. Matendo pia yalisulubiwa. Ukiangalia kitabu cha Wakolosai, mtu wa kale alisulubiwa na matendo yake pia. Msalabani ni mahali matendo maovu yako uliyoyatenda, niliyoyatenda yanasulubiwa. Wakolosai waweza soma 3, Wakolosai 3 unaweza anza mstari wa 9.
Wakolosai 3:9. Usiambiane uongo, kwa maana umevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Siambiane uongo, kwa maana umevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Utu wa kale ni yule alikuwa ndani, matendo yake ni yale umeyatenda. Umevua kabisa vitu viwili, utu wa kale pamoja na matendo yake. Njia za uzinzi, njia za ulevi, njia za chuki, njia za hasira, njia za kuvunja amri za Mungu ziliwekwa pale msalabani na zikavuliwa Yesu akisulubiwa pamoja na wewe. Mungu anasema pale msalabani kuna baraka. Baraka gani? Mwili wako, utu wako wa kale na matendo yako ya kale yalisulubiwa, yaliondolewa. Yaliondolewa pale msalabani. Ndio maana msalaba ni kitu cha kukumbatia. Msalabani ni mahali Mungu anakupatia Ephraim. Anakupatia Ephraim. Msalabani ni mahali Mungu anakupatia Manase. Manase ni Mungu amenifanya nisahau dhiki yangu, tabu yangu. Ni tabu gani? Tabu ambazo umekuwa nazo kung'ang'ana na tabia za mtu wa kale. Tabu ambazo umekuwa nazo uking'ang'ana na dhambi na maovu na makosa na uasi. Mtu wa kale ni baba ambaye ni Adamu. Mungu amenifanya nisahau Adamu wa kwanza, nimkumbuke Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu msalabani.
Amen.
Nisiache Kristo anakufa siku tatu na ahadi ya paradiso iko kwa mdomo wake. Hii inashangaza, inaonyesha venye wanadamu wako na kutokuamini. Mpaka malaika wanafika mahali wanasema, Mungu, hawa mwanadamu ni kitu gani ambao wamfikiria? Kwa sababu mwanadamu yuko na kutokuamini. Naona mwanadamu yuko katika kutokuamini mpaka ilifika mahali Yesu akawa anashangaa. Yesu anastaajabu Lydia. Paradiso iko kwa mdomo wa Yesu. Si leo, kesho na hata milele. Jana Miaka hata kabla ulimwengu uanze. Na inashangaza kwa nini watu hawamwamini Kristo Yesu. Tafadhali kaa chini, kaa chini, tafakari, angalia ile ahadi iko kwa mdomo wa Yesu Kristo. Alafu one Yesu anaondoka siku tatu, anakufa na hiyo ahadi iko kwa mdomo wake. Alafu nijione hapa, ujione hapa, bado nang'ang'ana na kuingia paradiso. Ya Mungu akupatie ufunuo tafadhali. Ahadi ilikuwa hapa kwa mdomo wa Yesu hapa, na alipeana baraka msalabani. So tafadhali, hii haitakusaidia kama utasoma, haitakusaidia kama utaomba, haitakusaidia kama hautafatizia. Imani huja kwa kusikia. Ufatizie hizo vitabu na Mungu atakuzungumzia. Yuko kijana ambaye yuko Tanzania anaitwa Abraham Mabanda, mbali kabisa Mbeya huko. Amekuwa akikaa tu akifuatizia mafundisho, akiandika, akifuatizia, akiandika mafundisho marefu sana ya masaa mawili, masaa matatu, na Mungu amemzungumzia, na kuna uwezekano mkubwa sana Mungu amemuokoa. Na amemuokoa vipi? Akisikia na kaa anafuatizia, Mungu anamzungumzia. So tafadhali fanyia kazi kile ambacho unakisikia. Tukiwa tunamalizia, msalabani ni mahali utu wako wa kale uliondolewa. Yesu anapeana ahadi ya kuingia paradiso. Sasa angalia, vitabu ni vingi, lakini nataka tusome tu kimoja kwa uwezo wa Mungu. Haya mengine yote ubaki ukitafakari. Angalia Wagalatia 5. Vitabu ni vingi vinaongea kuhusiana na msalaba.
Wagalatia 5:24.
Ya 24 ni sawa.
Wagalatia 5:24. Wote walio wa Kristo Yesu,
Wote walio, inasema wote waliokoka, watu wote ambao wanaokoka wako na kitu common. Endelea.
wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake.
Wote walio wa Kristo wamesulubisha. Kuna vitu ambavyo vimesulubishwa, kuna vitu ambavyo vimesulubiwa pamoja na Kristo. Inasema mwili pamoja
Na shauku na tamaa zake.
na tamaa zake. So msalabani ni mahali tamaa inauawa. Niko na shida ya tamaa, naomba pale msalabani kuna baraka. Mungu amenifanya nisahau tamaa zangu msalabani. Mungu amenifanya nisahau utu wangu wa kale. Mungu amenifanya nisahau dhiki yangu. Mungu amenifanya nisahau Jehanamu. Mungu amenifanya nisahau ziwa la moto. Msalabani. Wakorintho haiko mbali, ni kitabu tu kimoja hapo nyuma. Wakorintho wa kwanza 18.
Korinto wa kwanza 1:18. 1:18.
Yeah.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi,
Kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea, ujumbe wa baraka Manase, Efraim. Kwa wale ambao wanapotea, Mungu anasema ni upuzi.
lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Lakini sisi kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu, Lydia. Msalaba ni mahali kwa imani ukifika unabadilishwa na unatoka na ahadi ya paradiso. Msalabani maitha. Msalabani. Msalaba ni nguvu. Ni nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya wokovu. Wagalatia 3 mstari wa 13. Msalabani ni mahali laana zako ziliekwa. Laana. Unaweza fika tafadhali. Laana ziliekwa. Ni nini imekuwa laana kwa maisha yako? Nini imekuwa laana? Nini imekuwa laana? Msalaba ni nguvu kwa sababu ya ile sadaka ambayo imekuwa pale juu.
Before usome Wakorintho tu, na nitasoma kwa Biblia tu ya Kimombo, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 24. But unto them which are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God. Christ the power of God and the wisdom of God. Yesu ni nguvu ya Mungu. So msalaba umekuwa Yesu, ndio maana msalaba ni nguvu ya Mungu. Yesu ni nguvu ya Mungu. Nini inafanya msalaba iwe na nguvu? Ya kuvua utu wako wa kale, ya kuvua tabia zako, ya kuvua dhambi, ya kuvua laana yako. Msalaba ni mti. Yesu ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu imewekwa pale msalabani. So msalaba inakuwa na nguvu kiasi ya kwamba mimi nikipelekwa pale msalabani nakutana na nguvu ya Mungu, kwa sababu Yesu ni nguvu ya Mungu na amewekwa pale msalabani.
Amen.
Kuelewa. So nikienda msalabani nisifikirie ni mbao tu, nisifikirie ni mti tu, nifikirie ni mti ambao juu yake kumekuwa nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ndio inatoa uzinzi, inatoa usherati, inatoa magonjwa, inatoa hata ukimwi. Hiyo nguvu. Sisemi ufanye uchafu uende upokee ukimwi alafu uende msalabani, sivyo. Tuongea kuhusiana na mtu ambaye tayari ameupata ukimwi na anataka kumtumikia Mungu na anaona muda wake ni mchache na yuko kitandani anapata toba. Mungu anaongea kuhusiana na ule mwizi pale msalabani. Tafadhali ukiona msalaba usione tu kuni, usione tu mti, usione tu mbao. Ona kile ambacho kimewekwa juu ya msalaba. Maandiko yanasema ni nguvu ya Mungu. Yesu Kristo, 1 Corinthians 1:24. Kile ambacho kinawekwa kwa ule mti ndio inafanya paka msalaba iwe na nguvu. Ya kuna watu wanabeba misalaba, si vibaya, wa dhahabu, wa silver, sawa kabisa. Lakini ukivaa hivyo wa mbao, ukiwa nao hivyo, lakini kama bado unaogelea katika dhambi, basi ina maana hujafahamu maana ya msalaba. Ni mbao tu, ni mbao tu. Ndio maana nasema nimeamini, nimesikia ujumbe wa msalaba, nimesikia na sibadiliki. Mbona mimi sibadiliki? Ni kwa sababu ndani ya moyo wako wewe ndio unafikiria msalaba ni mti tu. Nini inafanya ule mti uwe na nguvu ya kuokoa mwenye dhambi? Ni kile ambacho ni ile sadaka ambayo imekuwa pale. Ile sadaka ni nguvu ya Mungu. So nikienda kwa ule mti nakutana na sadaka ambayo ni nguvu ya Mungu, inapiga utu wangu wa kale, inasulubisha utu wangu wa kale, inasulubisha tamaa zako za kale. Unatoka ukiwa mtu fresh, mtu msafi.
Amen.
Msalaba, the power of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ndio inafaa uone msalaba, Lydia. Katika huo ufunuo ndio inafaa uone msalaba. Yeah. Nishikilie. Ya laana gani ziko? Laana za ukoo kweli. Babu alikuwa hivi, nyanya alikuwa hivi kweli. Babu alikuwa na damu ya usherati imeshuka paka kwa watoto. Baba alikuwa mlevi imeshuka paka kwa watoto, watoto walevi. Babu alikuwa na vita, baba alikuwa na wanawake wengi, watoto wanakuwa tu hivyo. Kweli inawezekana. Manake genes ni zile zile za baba. Kuna uwezekano huo mkubwa. Lakini nini inafanyika pale msalabani? Sina sababu ya kuendelea kusema inawezekana kwa babu na nyanya. Yesu anakuambia sasa ondoka hapo, twende msalabani. Twende msalabani. Msalabani ni mahali hiyo laana inavunjwa. Mahali laana ya ukoo inavunjwa. Hauhitaji kutoa pesa, hauhitaji kutoa fedha, hauhitaji kufanya chochote. Unahitaji imani na uweke imani yako katika ile kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Wagalatia tukimalizia tafadhali, 3 mstari wa 16. Samani 3 mstari wa 13.
Wagalatia 3 mstari wa 13. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria.
Kristo alitukomboa. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria. Laana ya sheria inamaanisha nini? Sheria iliandikiwa mwanadamu ajue dhambi. Mungu akisema usizini na umezini, uko chini ya laana. Tuko pamoja? Mungu akisema usiibe na umeiba, uko chini ya laana. Mungu anasema usidanganye, tayari nimedanganya, uko chini ya laana. Hata mara moja kuzini, hata mara moja kudanganya, hata mara moja kuiba, hata mara moja kumjibisha mzazi wako vibaya, hata mara moja kudharau mamlaka, hata mara moja kusema matusi. Mungu anasema wewe umevunja sheria yake na uko chini ya laana. Yule mwizi alikuwa chini ya laana, yule ambaye alimtukana Yesu Kristo.
Hawezi mtukana Yesu na utarajie uingie paradiso ya Yesu Kristo kama hujatubu na kumwamini. Sio yule mwizi alikuwa chini ya laana, kila mwanadamu yuko chini ya laana. So jiangalie hapo, nini itakufungua kwa hilo laana? Usikimbilie maji, usikimbilie pesa, kimbilia damu, kimbilia msalaba. Weka imani yako yote sasa Lydia kwa msalaba. Usikimbilie hata juhudi zako, usijiangalie. Angalia ile nguvu ambayo Mungu ameweka pale msalabani, ile inatosha kukubadilisha. Endelea.
Kristo alituokoa kutoka laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti.
Yeah. Nimeiba, nimezini, nimetukana, nimefanya uchafu, nimezaliwa kutoka tumboni na dhambi ya Adamu. Umezaliwa uko chini ya laana. Mwanadamu akizaliwa tu yuko chini ya laana. Zaburi 58 mstari wa 3. Mungu anasema Lydia na sisi sote tangu tumboni ni waongo. Yaani ni wakaidi tangu tumboni. Tangu tumboni tunasema uongo. Na amri ya 9 ya Mungu, ya 9 natumai, inasema usishuhudie jirani yako uongo. Wewe tangu tumboni wewe uko chini ya laana. Umelaniwa tangu tumboni. Kwa nini? Amri inasema, sheria inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na tangu tumboni, Zaburi 58 mstari wa 3 inasema wapotovu ni wakaidi tangu kuzaliwa kwao.
Wasio haki wamejitenga tangu tumboni,
Wasio haki wamejitenga tangu tumboni.
tangu kuzaliwa kwao wamepotea wakisema uongo.
Tangu kuzaliwa kwao wamepotea wakisema uongo. So tuko chini ya laana tangu tumboni. Kwa nini? Kwa kuvunja amri. Alafu Mungu anasema hii laana yote naichukua. Mungu anachukua laana zote zako, anaziweka kwa Yesu Kristo. Lydia, laana zote anaziweka kwa Yesu Kristo za uvunjaji wa amri na sheria yake. Alafu anamhukumu Kristo, anahukumu kutotii kwako na kwangu kwa Yesu Kristo, ili mimi na wewe tuende huru, ili mimi na wewe tupate baraka. Neno la mwisho msalabani Yesu alisema imekwisha. Sawa sawa. Neno la mwisho Yesu alisema imekwisha. Nini imekwisha? Utu wa kale umekwisha, dhambi kwa mwanadamu imekwisha. Wale ambao wanaamini na waishi maisha matakatifu, laana kwao imekwisha, maisha machafu kwao yamekwisha. Weka imani, acha tuamini, tuombe. Ee Mungu wa baba zetu Abraham, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neno hili. Mungu, hakika umetoa mifano katika sehemu ya maandiko yako matakatifu. Naomba ye Bwana, acha neno hili ambalo umeshiriki likamtoa yule ambaye yuko katika laana, kamtoa yule ambaye yuko katika dhambi, kamtoa yule ambaye yuko katika kifungo cha Adamu wa kwanza. Mungu, nenda ukatuhubirie kuhusiana na msalaba wako. Acha tukaone huu msalaba Bwana, katika jinsi umetuonyesha kwamba tumesahau dhiki yetu tulivyong'ang'ana na dhambi, na kupitia msalaba Bwana umetufanya tuwe fruitful. Mungu, nenda ukaweke roho wako kwa wale Bwana uliowachagua Bwana, ili wapate kuzaa matunda kupitia kazi ya msalaba Bwana, ambao umesema ni Ephraim Bwana. Cha Manase akaonekane Bwana katika moyo wa Lydia, katika moyo wa Martha, hata katika moyo wa wale ambao wako Tanzania, Wilfrida na wengine Bwana. Kajitukuze Bwana hata kwa wale ambao Bwana tayari wako ndani ya kazi ya msalaba Bwana, ambaye ni sisi tuliyeamini, tuliyeitwa na mwito wako Bwana. Mungu akaonekane Bwana, wacha Ephraim akazidi kuonekana, wacha matunda yako yakazidi kuonekana kwetu kupitia Roho wako Bwana. Mungu, asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wa Mungu. Amen. Seme neema.
Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme our Father, Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day Our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, for power and glory are yours forever and ever. Amen. Amina.
Huyo anataka.